Umma. Na tume ya maadili mbele ya jaji inaongozwa na jaji. Jaji maana yake naye anatengeneza baraza lake ambalo linaitwa baraza la maadili, ambalo litakuwa ni mahakama ya wazi itapokuwa inaongozwa. Kwa hiyo tunatarajia mashtaka yangu niliyoyaleta leo, nimeleta jumla ya mashtaka matano. Nimeleta juu ya kugushi vyeti na kuambatanisha ushahidi wa namna ambavyo vyeti vilivyopo vinavyotumika na vile ambavyo walipaswa kutumia. Lakini vile vile tumeleta ushahidi wa namna ambavyo watuhumiwa wa madawa ya kulevya wanavyotumiwa, mali zake ambazo zinapatikana kwa watuhumiwa wa madawa ya kulevya chini ya kivuli cha kwamba anapambana na madawa ya kulevya. Lakini vile vile tumeleta malalamiko mengine ambayo ni ukiukwaji wa ofisi za umma kwa kushutumu watu majina ya watu hadharani na kuwatukana na kuwadhalilisha watu halikadhalika. Lakini si hilo tu, hata kupata zawadi kwa kiongozi wa umma na usiitangaze nalo ni kosa kwa mujibu wa fomu ambazo Tume ya Maadili wanatujazisha kama viongozi. Kwa ujumla mashtaka matano tumeyaleta mbele yake na leo tumeanza hapa, na katika hili Tume ya Maadili watatusaidia kwa sababu tunaona mtu huyu kidogo, hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu kidogo umma wote unalalamika, unaona manunguniko juu yake ya uongozi wake, lakini hakuna mwenye uthubutu wa kumkemea. Waziri mkuu inaonekana anamuogopa, waziri wa TAMISEMI anamuogopa, waziri wa elimu anamuogopa, waziri wa mambo ya ndani anamuogopa. Kila waziri ambaye anaweza akamuuliza kwa nini kwenye mamlaka yangu umefanya hili. Kugushi vyeti ni waziri wa elimu, kuvamia Clouds ni waziri wa mambo ya ndani na waziri wa habari halikadhalika vile vile. Yule ni mtumishi wa kawaida tu TAMISEMI, kama wakurugenzi wengine wanaweza kuondolewa na sio rais. Rais tunamtagia mea sana, lakini mkuu wa mkoa anaweza kaondolewa tu hata na waziri wa TAMISEMI, lakini waziri wa TAMISEMI anamuogopa, hana nguvu kama mkuu wa mkoa. Waziri mkuu anaweza kaagiza tu, sababu ni kiongozi overall wa government yake ambayo serikali za mitaa na sisi tunaweza tukasimamiwa na waziri mkuu. Waziri mkuu naye amekosa uthubutu wa kumuuliza, naye inaonekana anamuogopa mtu huyu. Sasa tunataka tujue naye jaji anayeongoza tume ya maadili naye atakuwa anamuogopa au mamlaka zingine zinamuogopa. Na niseme tu nilijiandaa, ingekuwa mahakamani Tanzania hatujawahi kuendesha mashtaka binafsi. Kwa hiyo shtaka hili tulikuwa tufanye la kwanza, na tuliandaa mashtaka mazuri na wanasheria wangu walikuwa wamejiandaa kumwandikia DPP go ahead ya kuomba kupeleka mashtaka binafsi, kwa sababu kwenye mashtaka yale ambayo ya kugushi vyeti huku tumeyaleta kama kiongozi tu wa utumishi wa umma, lakini kule mahakamani endapo bunge itaonekana pia limeongea limemshindwa, tutarudisha pale pale mashtaka yake ambayo kuna forgery, kuna kugushi hiyo vyeti, kuna fraud, namna ya kutengeneza document, lakini la tatu kuna namna ya kujiita mtu fulani wakati sio. Hilo ni kosa kisheria, inaitwa impersonification, ambalo nalo ni kosa. Kama tungepewa fursa hiyo kama waendesha mashtaka binafsi ya jinai, tulikuwa tumejiandaa vile vile. Na safari yangu haijaishia hapa. Tume hii nimeiachia mashtaka yake, na nikitoka hapa vile vile tumeona isiwe leo, baada ya siku mbili tatu tutaenda vile vile Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, nao wana majukumu ya kusimamia kwa viongozi wa umma wa kuchaguliwa na wale wa kuteuliwa. Yote haya tumeyafanya kwa nia njema, na huenda nimefanya mimi nimefikiri nje ya box, na naamini Mheshimiwa Rais ataniunga mkono. Huenda Mheshimiwa Rais anachotuambia msitegemea atafanya kazi kwa kutumia WhatsApp na Facebook. Mheshimiwa Rais alikuwa anataka kitu kama hiki, official claims ya kwamba watu wanamlalamikia. Sasa hichi nilichokifanya nategemea basi ndio Mheshimiwa Rais alichokuwa anamaanisha, kama mimi nimemuelewa vizuri, kwamba asikilizi udaku mtaani, kwa sababu ilikuwa tunalalamika mawaziri wanaongea mtaani, wananchi wanaongea mtaani, hakuna mtu ambaye kwenye ofisi yoyote ya umma ameonekana amepeleka malalamiko rasmi sehemu. Sasa hii tume iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo naamini inafanya kazi chini ya ofisi ya Rais. Kwa maana yake leo kuleta kwenye ofisi ya umma kiasi hiki, maana yake nimefanya kama vile Mheshimiwa Rais alivyonielekeza siku ile, siku ya Ubungo, kwamba tusitegemee mambo ya ubuyu au udaku au mambo ya umbea umbea au mambo ya mtandao mtaani. Badala yake Rais ameona leo kama mmoja ya mwananchi kabisa wa Dar es Salaam ambaye tuna kadhia ya kupata mkuu wa mkoa wa namna hii, basi tumefanya hivyo. Na ule mwamvuli wa kusema anapambana tu kila kitu ni kwa sababu madawa ya kulevya, huo mwamvuli mimi nataka nionyeshe ni sio kweli, kwa sababu hata vituo vya madawa ya kulevya Mwananyamala vilianza 2011 mimi nikiwa diwani wa Ubungo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makonda hakuwa kiongozi yoyote, hakuwa mkuu wa wilaya, hakuwa mkuu wa mkoa. Tayari kama viongozi wengine tulikuwa tumeshaonesha nia ya kushughulikia madawa ya kulevya. Kwa kila kitu madawa ya kulevya, kila kitu madawa iko ni kivuli tu ambacho anategemea kujificha maovu yake. Kwa hiyo kwa hili ambalo tumelifanya hivi, naamini Mheshimiwa Rais ataniunga mkono.